Ningehitaji sana leo niseme mbele yako na mbele ya watu hawa wote waliohudhuria. Wilaya na mkoa wetu wa Geita unavyokupongeza kwa kazi hizi nzuri na kwa namna ambavyo umefanya uwekezaji huu, lakini tukupongeze pia kwa mafanikio ambayo unayapata na ambayo Mungu pia ataendelea kuwajalieni. Lakini rai yangu kwa Waja, sasa ni sehemu, sasa ni wakati, sasa ni fursa ya kuona Waja University. Ni tamanio letu sasa kwamba katika level hii na baada ya kupitia level zote hizo, tutamani sana kuona chuo kikuu ndani ya Waja. Serikali ya wilaya ninayoiongoza inaheshimu na itakwenda kusaidia juhudi zenu zote za kufikia malengo haya makubwa ya kuwa na Waja University. Sasa wenzetu wa Msabe na Busara, msibiaibie huku, msiende kusema kule tena kule kwingine. Baki tuko asili yetu huku huku. Sisi kama wilaya tuko tayari mno kutafuta maeneo, kutafuta mazingira ambayo tunaweza kuwekeza na kujenga chuo kikuu ambacho kitaweza kusaidia vijana wetu kuendelea kufikia malengo makubwa. Kwa wazazi wangu na wazazi wenzangu, tuendelee kuitumia na kuiamini Waja Schools, lakini pia tuendelee kusaidiana katika kuwapa vijana taaluma hawa. Taaluma yao inapotolewa shuleni, lakini mzazi ukawa kinyume na taaluma ya shuleni, unakwenda kuipunguzia nguvu, lakini pia unakwenda kuwapunguzia ari. Yale ambayo yamewekezwa vichwani mwa watoto hawa, basi ni kazi yetu wazazi kuyaendeleza na kuyasaidia kawaida waweze kufikia malengo yao ambao wamejiwekea. Tuwasaidie wawapo shuleni, tuwasaidie hata wakiwa nje ya shule, ili sasa angalau vipaji walivyo navyo viweze kunolewa katika maeneo yote, shuleni na kule majumbani. Ndugu zangu wana Geita na waalikwa wote, tuendelee kuiona Geita kama sehemu nzuri na fursa njema ya kuendelea kuwekeza. Tunayo fursa nzuri kwa ajili ya vyuo vya ufundi, vyuo vikuu kama nilivyosema, lakini pia katika sekta ya afya, kwa maana vyuo vya uganga na udaktari, sekta ya utalii, michezo na kadhalika. Tumieni fursa hii ambayo Geita ipo kuwekeza katika maeneo hayo kama ambavyo wenzetu Waja wameweza kutusaidia na kuendeleza na hilo. Ndugu zangu wazazi, niendelee pia kuwapongeza kwa sababu bila nyinyi kuwa waaminifu kwa kulipa ada sahihi na ada stahiki, basi vijana hawa wasingefikia hatua hii. Tuwapongeze mno kwa namna ambavyo mlijipanga, kwa namna ambavyo mlijinyima angalau tu kuheshimu ujana wa hawa watoto kwa kuwapeleka shule. Ni changamoto kubwa ambayo tunayo kwa baadhi ya wazazi, tukifikiria kwamba elimu ni gharama. Lakini yuko mwimbaji mmoja aliweza kuimba, aliimba wimbo mmoja akasema, kama unadhani elimu ni gharama, hakusema ufanye, akasema jaribu ujinga. Kazi mlioifanya kwa watoto hawa na namna mlivyowekeza kwa watoto, naamini ni baraka kwenu, lakini pia mmewabariki watoto hawa. Kwa hiyo muendelee kuwasaidia na kuwajenga ili waweze kufikia malengo yao makubwa.